Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Main Plug TV katika kipindi Mikiki Mikiki ya Spoti. Ungana nami na Hodha Kevo Ame tuweze kuchanganua masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiibuka. Kinyang'anyiro cha FA kimefanyika wikendi hii, lakini ndani ya mjengo nao wachanganuzi mahiri waliobobea, nikianza na upande wangu wa kulia.
Kwa majina naitwa Incognito, shabiki hodari wa Arsenal, viongozi wake.
Shabiki hodari wa Arsenal. Tunangoja kuona vile Arsenal inapelekwa, kumbuka kwamba Manchester City bado iko na inakuja vilivyo. Upande wangu wa kushoto.
Kwa majina naitwa Brayo ama Maestro, fan wa City. City damu, City tangu kitambo. Tunachukua ligi, ligi ni yetu. Arsenal ni wa kufukuzia tu.
Hizo ni kelele za chuo.
Naam, tuanze na kinyang'anyiro cha FA. Umeona Man City iliweza kuchalaza Arsenal goli 1-0. Unazungumziaje mechi hii kama shabiki wa Arsenal?
Kiniruhusu nifanye uchanganuzi wangu kuzingatia ambavyo niliona mchezo ulichezwa. Nikiangalia timu ya Arsenal, as much as ilipoteza kwa 1-1, unajua City ilikuwa imepewa ubabe wa ama upato wa kuchukua hiyo ama kuwin hiyo game na mabao karibu na matatu kipanda. But sasa ika happen that Arsenal venye ile form yao ilikachukua form yao ya EPL ikaileta kwa FA. Na pia tunaweza sema ukiangalia the kind of subs coach alikuwa amepiga zilichangia pakubwa kwa sisi kupoteza hiyo mechi. Juu ukiangalia mid tukicheza na mtu kama Lokonga, wakati City ni second half then ametoa Partey. Mimi naona hadi angeanza na Lokonga ndio alete Partey, at least atakaa game, atakaa kuna ambitions za kuwin ligi, angeka Partey hapo tu tutoke sare ndio tujue labda ama penalties yaamue second leg. Lakini game ilikuwa safi na nakubali City ni timu kali, na kwa ukiangalia pia ambavyo wanacheza, City ilikuwa na mapasi 489 na sisi tulikuwa tumefuata kwa karibu na 418, kuonyesha sisi wote tunacheza the same type of game. Ni ile tu City wa more clinical, wakati walipata chance waliseize, na sisi tulicreate some chances, but tunaweza pia man of the match ni goalkeeper wao Ortega. Kwa City ina deserve hiyo win. In short timu yangu imeimprove.
Na tukizungumzia katika timu ya City, je, ni mnapasha mioto katika kuja kuchapa Arsenal katika hizi second leg? Kumbuka kwamba mtacheza first leg na first leg na second leg, samahani. Lakini mchuano wa juzi Man City goli 1 Arsenal 0. Unazungumzia vipi?
Okay, hiyo mechi ilikuwa tunajua tutashinda, lakini hatukujua tutashinda kwa bao moja pekee. Tulijua mabao yatakuwa mengi. Lakini unajua pointi tatu ndio muhimu katika mechi, na ni mechi ya kikombe. Kikombe haihitaji bao mingi, ile kujicompose, hiyo bao moja ilitosha kupata ushindi. But kwa mpira wa kandanda tunasemanga bao moja itoshi. Juu bao moja unaweza fika pale dakika 90, kama ukiangalia kama mechi ya PSG na Reims jana. Ilikuwa hiyo mechi PSG walikuwa mbele dakika 94, katika dakika 95 Reims walisawazisha hilo bao ikaisha 1-1. So hiyo bao moja mimi naweza sema ilikuwa bao ya muhimu sana, ilitusaidia sana kwenda kwa the next stage of the tournament kwa FA. Sasa Arsenal pia ni timu nzuri, ilicheza mpira mzuri, ilikuwa na chances zake za kupiga bao, lakini usipotumia chance zenye utapata kupiga bao ni hivyo utapanishiwa. So tunakuja hapa katika tarehe 15 Februari tuko na wao tena.
Tulia, tunakuja kuongelea swala hilo. Je, ukizungumzia huyu mchezaji ambaye umesajili, usajili huu Leandro Trossard, tulimwona katika ile mechi ya Man City na Arsenal, na pia uzungumzie kukosa kwa Martin Odegaard ndio kumefanya Arsenal kuchapwa ama kivipi?
Sijui nianzie wapi. Sijui nitaanzia wapi. Hapa hivi kwa hii show, watazamaji, nita change personalities kwa sababu hii ni timu yangu tunaongelelea. As much as nimevaa Juventus, haina isitie shaka mimi ni fan wa ball. Lakini okay, tukizingatia swali lako, Odegaard alichangia pakubwa. Juu ukiangalia kwa timu yetu ya Arsenal, ni yeye ana create chances, ni yeye ame create chances nyingi ambazo zime lead to us scoring the goals tumescore. Na angekuwa, mimi naamini angekuwa kwa hiyo game na ile partnership yake na Saka ama mawingers, at least tungefunga bao mapema, ama at least tunge manage kufunga bao moja ama mbili. Na Trossard, Mafans wengi wa Arsenal wanasema kuna ule mchecheto, wanasema Trossard ni ako better kuliko Mudryk wa Chelsea. Ni sawa, ni hisia mafans wana explore hapo nje na wako allowed kuzifeel hivyo. But mimi naamini Trossard juu ni player wa timu yangu, ni yeye nitapea upato. Ukiangalia performance yake, ule ni player mwenye his form of style, ama ukiangalia vile anacheza, ni player mwenye ana drive in afu ana cut in. Ukiangalia ni lookalike wa Saka, lakini on the left side. Na niko na tu shida moja, akiendelea kucheza hivi alicheza game ya Man City, ataninyang'anyia namba player mwenye napenda Martinelli. Na sitaki kuwe hivyo. As much as nataka hiyo competition ikuwe between players, nataka tu ikuwe ni kitu ni healthy competition, isilete chuki kwa timu. Ona player anataka tu ni lose player tu juu mwingine ana perform better kuliko mwingine. But Leandro Trossard ni a good replacement na ni player mwenye tumeleta to increase depth ya team, na akiendelea kucheza ambavyo amecheza game ya sita, as much as ni game moja, unajua una judge mtu according na ile kitu amekuonyesha. So siwezi anza kusema ati namngojea acheze game 10 ndio nijue unyama wake ni gani. Lakini depending on how alicheza, naamini ni player mwenye saidia team kuwin either kuchukua trophy. Ataka tumetoka FA, at least sasa tutakuwa na more time kuplan on how we are going to win the league.
Na tukizingatia hizi timu zingine, tunaona Leeds United, timu ya Uingereza, ilichapa Accrington mabao 3-1. Timu ya Southampton ikaigaragaza timu ya Blackpool mabao 2-1. Unazungumzia vipi timu hizi za England ambazo zinaendelea kufuzu katika matokeo, kuandikisha matokeo bora katika ligi ya FA?
Mi nafurahi sana timu za Uingereza, especially hizi timu zinacheza ligi kuu ya Uingereza, zinadhihirisha kuwa ligi kuu ya Uingereza iko na hadhi yake. Wakikuja huku nje kucheza na hizi timu zenye zinacheza ligi kama League One, Championship na League Two, zinaonyesha matokeo ya ukweli, inaonyesha kama wewe ni bingwa, wewe ni bingwa. Wakikuja hapa kucheza mchezo kama Leeds United, walicheza mchezo mzuri sana, wakapata mabao ya mapema. Bamford alifanya kazi yake vizuri, Southampton pia wakafanya kazi yao mzuri, ndio maana wako pale.
Naam.
Wameonyesha kuwa ligi kuu Uingereza ukikuja si ya vibonde, si rahisi.
Manchester United, unazungumzia vipi?
Manchester United matokeo yao ni Leeds 3-1. Matokeo mazuri, Casemiro alicheza game safi, mabao mawili. Fred pia alicheza vizuri hiyo mechi, naweza mpea man of the match hiyo mechi. Alijituma vile inafaa. Manchester United licha ya Reading kuwa na red, mimi nilijua Manchester itaipiga mabao mengi, but walijaribu 3-1, si matokeo mabaya kwa timu kama Reading. Timu inacheza League One ilijaribu sana. First half pia kushikilia sare, naamini kama wangekuwa na kadi nyekundu maybe matokeo yangekuwa tofauti, but tunarudishia tu Manchester United kwa walishinda mechi, tunawapongeza, walituwakilisha kama wakilishi wa Uingereza katika ligi kuu vizuri zaidi.
Naam. Kongole kwa timu ya Manchester United kupiga Reading mabao 3-1. Lakini kuna swala gusi ama swala ambalo linaleta sikitiko, Liverpool kubanduliwa katika kombe la FA na timu ya Brighton. Unazungumzia vipi ingawa ukizingatia kwamba wamekuwa wako katika fomu mbaya wakati huu?
Liverpool ilipigwa 2-1 na Brighton, na kuna prediction nilikuwa nimefanya na marafiki zangu ambao tulikuwa tumeconsider the last five matches between Brighton na Liverpool, ambapo Brighton imewin mara mbili, ikadraw mara mbili na Liverpool ikawin once.
Yeah, na Brighton.
So ukiangalia mwekezaji ule mwenye anaelewa kandanda angekea Brighton kichwa, lakini pia lazima uzingatie swala kwamba Liverpool iko nambari 9 kwa ligi, chances zao za kuchukua ligi ni minimal. So the only na walitoka
2-1.
hapana, ile kikombe ingine ya Carabao.
Haya, Carabao, naam.
So like FA ilikuwa the only chance ama the only cup wanaweza win, even without forgetting ni wao the holding champions wa hicho kikombe. So ilikuwa ni mechi ngumu kwao, na tukiangalia form yao imekuwa drastic, imekuwa up and down, but nilikuwa na expect Liverpool to put a champion ama a champion show kwa hiyo game. Juu ukiconsider Brighton ni timu yenye iko na form, ndio ni timu ndogo, it's considered a middle team table nini, team. Kumaanisha Liverpool ilikuwa na upato mkubwa wa ku win hiyo game na iko na imepiga signings kali kina Cody Gakpo, Darwin Nunez, iko na kijana wao hatari Harvey Elliott ambaye aliweza kufunga bao.
So kwa Liverpool kulose hiyo game ya jana ilinishtua sana, kwa sababu it was the only chance at least kuchukua kikombe hiyo FA, ndio at least wapate uwezo hadi wa kuingia Europa next season.
Europa. Naam.
Ukiangalia wako Chelsea na wafuata unyo kwa unyo, na pia results zao kwa ligi pia zinashtua. Sitaingilia hapo sana kwa sababu tunaongelea FA, but na expect a team like Liverpool, juu unaona ilikuwa expected ikuwe ikisumbua City kwa hii ligi hii season, like ikuwa wao ndio wanawafuata ama wao ndio wanaweza win after City.
Yeah.
Kwa sasa kwa matokeo walionyesha na Brighton, unajua pia Brighton lazima tukubali Brighton, ukiangalia Kaoru Mitoma ni kijana hatari huyu, ule anajulikana kama professor wa dribbling.
Naam. Ehe.
Juu ali deny opportunity, alijinyima chance ya kwenda kuchezea professional football, akaenda kusomea dribbling as a course, na sasa ako na degree yake ya dribbling, na unaona tu pia inaleta mazao. Unaona akisha like his style of play pia ni different na madribbler wengine, si kama kina Mbappe, Neymar watu tumezoea. Huyu ni ule player tu anakupea opportunity ya ukimove kidogo hivi ashakuponyoka. Nikaa kushika, sijui kama ushaosha mtoto ukampaka mafuta alafu ukajaribu kumrusha juu. Naweza fananisha na hiyo, lakini nikiangalia Brighton ili deserve kuwin hiyo game, so nilikuwa disappointed.
Naam, na mtazamaji, yote hayo ndo hayo katika ligi kuu ya katika kinyang'anyiro hicho cha FA, samahani. Na tukiingia katika ligi kuu ya Uingereza, tunamwona Arsenal wanaongoza ligi na alama 50. Manchester City wako nyuma yao na alama 45 kama sijakosea.
Tano.
Unazungumza vipi? Lakini kabla tuingie katika kinyang'anyiro hicho, tuangalie timu ya Chelsea na Liverpool katika ligi kuu ya Uingereza. Tunaona wanafahamu sana. Unazungumzia vipi timu ya Chelsea?
Timu ya Chelsea,
Na ukitaja shabiki mmoja wa Chelsea mahali kama unamtambua.
shabiki wengi wa Chelsea nawajua, tunaweza taja wawili, kuna Kevo pale. Kevo ni shabiki sugu wa Chelsea, huwezi ongea kitu mbaya kuhusu Chelsea anyamaze. Lakini timu ya Chelsea ni timu nzuri, inakuja inasuka kikosi. Graham Potter amepewa kandarasi refu, ni wenye Chelsea wamemwaminia, wamekuja pale, wamekuja na senti, wameweka senti kwa klabu, wamenunua wachezaji wanaofaa, kina Mudryk, ukiangalia kina wachezaji wote wenye wamenunua pale Chelsea ni wachezaji wenye wanafaa katika ligi kuu Uingereza, wanaweza pigania nafasi zao na wengine wenye walikuwa hapo ndani. Ukiangalia kama wachezaji kama kina Fofana wamekatika majeruhi, Kante, James wakirudi, Chelsea itakuwa timu ya kutisha katika hii mkondo wa pili wa ligi kuu Uingereza.
Naam.
Chelsea ni timu yenye hatuwezi iandika nje, hata inaweza maliza katika nne bora. Ni vile watarudi katika hii mkondo wa pili, itakuwa itadetermine sana vile ligi itaenda.
Nne bora.
Juu teams ni mingi, akina Newcastle wako hapo, competition is so high. So vile watakuja timu ya Chelsea, siwezi wa rate out. Pia timu ya Liverpool siwezi rate out wakikuja hapo. Licha wako namba 9 kwa ligi, Chelsea wako namba 10, Chelsea wako na bao moja huu msimu, lakini sasa siwezi sema
Aha.
siwezi wa rate out ati hawezi pigania top 4.
Aha.
Kuwa na bao moja ni motisha pia. Unajua ukiwa chini saa ingine kuna kuanga na siku zenye unakuwa na siku mbaya, siku nzuri, lakini sasa siku zako mbaya zikikuja inabidi tu ujue vile unaweza jikakamua ukuje juu pale, na wengine unaweza pigania kati, unaweza pigana na wao ama unaweza pambana na wao katika ligi.
Naam. Naam.
Na mimi sasa Chelsea pale kitu naangalia pale kikosini ni vile mimi naweza sema kocha ni mchanga, ako na time ya kupanga squad, ako na wachezaji wenye kandarasi refu. Mimi naweza Chelsea naikumbuka Chelsea kina Hazard, nakumbuka ungebuy mchezaji pale Chelsea juu kandarasi walikuwa na wana saini kandarasi refu sana, so kuchukua mchezaji pale ilikuwa ngumu. So ukiangalia wenye wameingia kikosini ni wachezaji wachanga, wamesign contract refu refu, ina pesa ziko katika kikosi, inawapea high chances ya kucompete kwa ligi for more years. Juu ni ile philosophy ya Chelsea tulikuwa tunajua kitambo inaenda kurudi pale katika kikosi cha Chelsea, na mimi najua Chelsea mwaka mmoja miwili hivi kikosi chao kirudi, naona wakiwa pale juu, hata waking'ang'ania ligi na timu kama Manchester City ambao wachezaji wao Manchester City wengine ndio wanatoka kwa ligi. Lakini okay, mimi kwa fan wa Man City pia naangalia akademia yetu, kuna watu wanakuja pale, wanakuja kucheza mpira pale, watashindana na watu wa Chelsea pia, lakini Chelsea itakuwa timu kali hizi msimu zinakuja.
Naam. Tukizungumzia timu ya Newcastle, umeona imesumbua msimu first leg msimu huu. Unaizungumzia vipi? Je, makali yake itaendelea kunoa ama inafeli?
Newcastle ukiangalia mfumo wao kucheza ni a very defensive game style, na wakiendelea kwanza kitu ya kwanza unafaa kutambua ni huwezi chukua point virahisi St James Park. Kwa sababu pale ile home advantage wako nao ni kubwa, na ukiangalia wao ndio wako na clean sheet nyingi, kumaanisha their defensive game style is very high actually is the highest in the league currently. Newcastle ikiendelea kucheza hivi, hata mimi kama fan wa Arsenal nikislip tu kidogo hivi najua naweza jipata nambari 5. Tukicheza tu kidogo juu pia lazima tukubali Arsenal ni Arsenal, na atakaye imetupia hopes za kuchukua ligi kuna ile tu tashwishi tu kidogo ile na uoga, lakini Newcastle maplayer imesign this season pia ni very key. Isak alikuwa injury, amerudi na uliona alipigwa sub baada ya dakika 5 ashafunga a winning goal. Na tukiangalia na midfield yao Guimarães na Longstaff, hao ni ma central midfielders wakali sana. Ukiangalia game style ya Guimarães ni Kante, Partey na Casemiro wakiunganishwa. So ule ni a key player kwa hiyo team, na pia goalkeeper wao Nick Pope. Jua nimesema ni yako na clean sheet nyingi, na pia tusisahau defense ya Newcastle. Ukiangalia mabeki wao ni walikuwa average players, lakini venye coach wao amewa mold na amewa build sahi gameplay yao like wale unaweza sahi Newcastle, defense ya Newcastle ni ile Liverpool kwa tunajua misimu miwili iliyopita haipitiki. Hata sisi kama fans wa Arsenal ama Arsenal kama team tulifurahia kutoka na point moja kutoka kwao. Pia ukiona hadi City ili struggle sana, walienda 3-3 na Manchester pia. Lakini kuna timu ile ambayo mlikuwa mnachanganyua inaitwa Chelsea. Pata kichapo chao.
Na tukiingia katika timu hizi mbili, Arsenal na Manchester City, katika tukimalizia, Arsenal iko katika kinyang'anyiro cha kuchukua ubingwa huu wa ligi kuu Uingereza. City pia inaonyesha makali yake kabisa. Unazungumzia vipi City? Umejipanga kivipi kumake sure ya kwamba zinapigwa Arsenal na zile point 5?
Okay. Arsenal tuko na mechi mara mbili na wao. Okay, Arsenal tunaweza sema ni timu nzuri msimu huu. But tunajua tukipatana na wao mechi hukuwa tofauti. Matokeo pia hukuwa tofauti. Hata wakuaje on form, out of form, tukiwapata tunajua, lakini hauwezi sema mpira wa kandanda ni ile mpira ugusu nyasi dakika 90 ndio unaweza sema matokeo. So msimu huu natarajia tunaweza punguza hiyo gap tukikutana na wao mara mbili. Na nikiangalia mechi zao za mwisho sana, kuna pale Wolves, kuna Newcastle, kuna Liverpool. Si mechi rahisi. Kuanzia wiki zile za mwisho, wiki 8 za ligi za mwisho, wako na mechi zingine. Hizo mechi mimi naona hii ligi itakuwa determined the last weeks kwa EPL.
Yeah.
Nakumbuka kuna time fulani sisi na Liverpool tulikuwa tumeacha na points 14 by Christmas, but walirudi ilikuwa tofauti sana. Unajua kuna bad days zinakuja na sidhani kama Arsenal imewafikia bado msimu huu, na ikifika tutaona vile watahandle. Unajua wachezaji pia kuna ule ukakamavu vile inakuja wachezaji kadhaa kadhaa kama Partey na muamini pale. Kuna mchezaji kama Trossard amekuja, Saka pia ni player key pale, Xhaka pia na Captain Odegaard. Sasa wachezaji kama vile watacheza ita determine sana. Alafu depth ya team sasa ni muhimu pale, inakuja sasa, itakuja kuna Europa ligi, at least wametoka Carabao na FA, wanaweza manage ligi, wanaweza manage vizuri pale ligi na Europa, but iwezi kuwa rahisi. Europa ni ligi ngumu, ni tournament ngumu sana kucheza pale. Unapatana na timu zenye hujui mchezo wao, hujui game plan, hata ukienda kutafuta wamecheza aje ni ngumu. Ukicompare na Champions League, bali unajua PSG anacheza aje, Juventus anacheza aje, but kuja Europa ni ligi ngumu sana. So mimi kitu naweza sema pale itakuwa ngumu zaidi kwa Arsenal kwa hii second leg, mkondo wa pili itakuwa rahisi, City itaachilia.
Itakuwa ngumu.
Mimi nadhani experience ya City pale inakuja, lakini wachezaji wengine wa City msimu huu wamekuwa chini kama Cancelo, Dias injury, Foden amesumbuliwa na majeruhi. Ukiangalia saa hii imefunza City pale. Haaland anafanya kazi yake vizuri, though watu wanamsema ni tap in, but hiyo ndio kazi alitoa pale City. Ilikuwa hakuna striker in and out striker vile Aguero alitoka, kulikuwa na mchezaji pale Jesus hakufanya kazi vizuri. Wakamleta wakamcheza Alvarez pia washirikiane juu Alvarez ukiangalia game yake na Haaland ni game tofauti sana. Haaland ni mchezaji wa ule mwenye anataka, okay, akipata chance haiziuza rahisi one on one especially, ama Pale ameona neti. Anajua kujiposition vizuri, ako na manguvu, anaenda juu vizuri. Pale kwa defending City anasaidia pale kwa defensive ya corner.
Naam.
Alafu Alvarez ni mchezaji ako na kasi, ni mchezaji anafikiria kwenda mbele, ni mchezaji ako na akili pia. Unaona ukiangalia striker wawili, kuna mechi unaona wanacheza wote, mmoja 10, mwingine 9, na City inapata matokeo. Mimi naweza sema second leg itakuwa rahisi pale, especially kama City watakuja wote, watajituma, especially akina Cancelo wenye wamekuwa chini, Dias akipona vizuri, Foden, Mahrez. Mi kwa hii mwezi wa Januari naweza sema Mahrez ndio player of the month.
Naona
Asipopewa ameibiwa.
umewataja wachezaji wote wa Man City, lakini Arsenal home and away dhidi ya Man City unazungumzia vipi?
Kitu ya kwanza, kuna madai sitakubaliana nayo ambayo pandit mwenzangu amesema, kwa kuwa amesema amejipiga kifua, anasema ati wata close the gap yenye tuko nayo ya points 5 na game mbili ambazo Arsenal imebakisha. Nikizingatia muda, hata niseme kwa ufupi, vile vile tunajua futa inanga adabu. Hiyo ni kitu inakuanga obvious. Futa inanga adabu. City hawako, hatuku expect City wa lose game ya Man U, tukijua pia walikuwa wanataka kwa title race. The same thing might happen. Kila time Arsenal imekuwa considered the underdog. Haya, hebu angalia the previous 20 games tumekuwa tukiconduct, tumekuwa tukicheza. The last time kuna msimu uliopita kuna first leg to lose 5-0 kwa City. Ukiangalia vile Xhaka alikuwa anacheza, timu ilikuwa imeelewana.
Naam.
But baada ya Arteta ku ile slogan yake "trust the process", tumeanza kuiaminia. Juu ukiangalia hadi, sijui kama nimeruhusiwa kusema hivi, second leg ya msimu uliopita walibebwa kwa penalty waliopata. Nisema kaa fan, sitaogopa. Na ukiangalia vile tumekuwa tukicheza hii season, pia kuna ile mentality Arteta kaa coach amecreate kwa team. Sasa hii timu inaelewana. Hadi ukiangalia kuna news ilikuwa ina circulate inasema sasa hadi kwa training na stadium ya Arsenal ni all positive tags tu zimewekwa around the stadium kupea ma players motisha.
Motisha.
So mi nasema City tashtuka Emirates, na mark my words, Emirates game inaenda 2-1 na tunaenda kwa na tukienda Etihad draw iko sawa, lakini nataka ushindi, lakini draw iko sawa.
Etihad.
So kwa City tunapata points 4, so hiyo gap wanataka close, labda timu zingine juu naelewa kutoka game match day 30 mpaka 38 tuko na mlima ambapo tunaanzia Liverpool, Chelsea na timu nyinginezo. Lakini kwa ufupi naweza sema Arsenal na ikiendelea kucheza venye imekuwa ikionyesha in the previous games, na pia tunapiga signings, tumepiga Trossard, tumeleta Jakub, replacement ya Gabriel Magalhaes, na pia kuna a pending deal ya Caicedo ambayo naomba i go through, ambayo ndo tuko na hiyo depth yenye watu wamekuwa wakisema Arsenal ina depth ikipata injury, of which ni ukweli. Naomba tukishapiga hizo signings tutulie, timu iendelee na hiyo form iko nayo, ligi tunaweza beba. So sisi ni underdogs, lakini ligi naona tukibeba. Yeah.
Naam. Ligi naona tukibeba. Hiyo ni maneno ya shabiki wa Arsenal Eriko hapo hivyo incognito.
Rico. Aha.
Na tukimalizia malizia, jana kulikuwa na mechi ya kati ya Ingwe na Kogalo. Unazungumza mechi aje mechi hii kitoka ukizingatia toka nunge nunge 0-0?
Sare, okay. Sasa mechi kama au maneno machache, mechi kaa hii mi naona imepoteza hadhi yake hizi miaka zimekuja, hizi miaka za karibuni.
Kwa maneno machache.
Mechi kaa hii ilikuwa na mashabiki wengi, ilikuwa na ile hadhi ya mashemeji, Ingwe FC, mechi kama hizo ilikuwa na mashabiki wengi sana. But miaka za hivi karibuni mechi imekosa hadhi, mashabiki hawaendi kuona ball uwanjani, wanataka kuwatch EPL, FA na mechi kama hizo. But Ingwe na FC mi naona kuna transition inakuja pale. Naona nilisikia DStv msimu ujao watakuwa wanakuja pale KPL. I think hii itavutia wawekezaji wengi katika ligi kuu Kenya. Mi naona itakuwa mechi ya hadhi msimu inakuja. But sasa unajua pia mechi yenyewe haina hadhi kwa nini? Wachezaji wenyewe. At least unajua matokeo, at least naona at least ilitoka draw, but miaka zimepita 3 hivi Kogalo imekuwa ikilemea Ingwe, but naona kuna improvement kwa kikosi cha Ingwe. Kuna wachezaji wadogo pale wanakuja, akina Casey, akina Badi, wachezaji wanakuja pale walikuwa na akademia nzuri, wamepitia katika akademia nzuri pale FC Cubs na wanacheza vizuri. Mimi naona Ingwe ni timu itatesa.
Utatesa.
Asante.
Tukimalizia malizia, naona daktari ananiambia muda umenipa kisogo. Shout out mbili.
Kitu ya kwanza mi na shout out mafans wote wa Arsenal. Manze, keep on the momentum. Nataka tu tuonyeshe like always hadi hii season apparently. Ukiangalia game tumecheza, tumeprove that London is always red, to always be red, whether iko north, west, south, hata Chelsea wanunue nani, always itakuwa red. Mafans wote Arsenal all over the world, manze, acha tuombe timu yetu ibebe na naamini tunafaa kuwa na hope. Na pia kuna marafiki zangu obvious sitaki wasahau na ni the Brotherhood family, tuko kimoja, na pia nawashukuru nyinyi wote kwa kupea opportunity ya kuwa hapa na asanteni.
Shout out mbili.
Shoutout yangu moja inamwendea kijana fulani anaitwa Calvo pale. Alafu fan wa City na fans wote wa City hapa Rongo University na kule nje. Hii tunabeba. Hii tunabeba. Nishawaambia hii tunabeba, hatuachilii.
Hii mnabeba. Naam, mtazamaji, hayo ndo tunafikisha kikomo ya Mikiki Mikiki ya Spoti. Ungana nami na Hodha Kevo Ame weekend ijayo masaa kama haya haya ndani ya Main Plug TV. Asante.
Shukrani.